Sisi wachungaji mara nyingine utashangaa kule makaburini, kila mtu aliyekufa wachungaji wanasema weka mahali pema peponi. Alikuwa ni mlevi, unamsalia, weka mahali pema peponi. Alikuwa ni mwizi, weka mahali pema peponi. Unapeleka wewe? Nani anapeleka? Kuna ibada zingine zinafanyika, wanamzika mtu alafu wanakwenda kumfanyia ibada baada ya kumzika kwamba e Mungu muondoe huku motoni, weka mahali pema peponi. Tusiwadanganye watu, wachungaji wasidanganye watu. Mtu alivyoondoka duniani na madhambi yake atabaki hivyo hivyo. Baada ya kufa unabaki hivyo hivyo. Dhambi ulizokufa nazo umeondoka nazo. Hakuna mahali pa kuungama dhambi baada ya kufa. Matengenezo yote ni pale tunapokuwa hai. Baada ya kufa hakuna matengenezo. Kuna misa za uongo zinazoendeshwa kwamba huyu alikufa tumuombee, wametoa sadaka ndugu zake. Hakuna hicho kitu. Asidanganye mtu. Huyu mtu alikataa habari za kuokoka, alisikia mahubiri, alisikia, hakukubali kubadilika. Alipokuwa mzima alikataa. Mnataka kumlazimisha aingie mbinguni kwa kulazimishwa? Wanalazimisha kuingia mbinguni? Kwani lazima aingie? Hapana, sio lazima aingie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, sio lazima kuingia mbinguni, hamlazimishwi.